Klabu ya Chelsea imeweza kuiambia Manchester United kwamba yenyewe pia italazimika kulipa pauni 35 milioni iwapo inataka kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Ufaransa ambaye anafahamika kwa jina la Christopher Nkunku ambaye ana umri wa miaka 27 katika dirisha hili la majira ya kiangazi, ambapo tunajua kabisa kwa misimu hii kila timu huwa inakuwa inafanya usajili kuweza kunoa kikosi chake na kuweza kuweka wachezaji bora zaidi ambao imekuwa ikiwataka. So Manchester United ilikuwa inataka saini ya Nkunku ambaye anatokea kule katika kikosi cha Chelsea. So mabosi wa Chelsea wapo tayari kumuuza Nkunku baada ya star huyo kuwasilisha ombi la kutaka kuondoka ili kujiunga na timu itakayompa nafasi zaidi ya kuweza kucheza. Sasa Manchester United inapambana kuweza kuhakikisha inaboresha safu yake ya ushambuliaji katika dirisha hili na inamuongeza Nkunku katika orodha yao ambao pia watakuwa kama mbadala ikiwa itashindwa kuweza kufanikisha madili ya mastaa iliyowaweka vipaumbele ambao ni Viktor Gyokeres na pamoja na Bryan Mbeumo. Sasa mkataba wa Nkunku unatarajiwa kuweza kumalizika mwaka 2029. Msimu uliopita pia aliweza kucheza mechi 4 za michuano yote na kuweza kufunga bao moja tu. Nkunku sasa anaonekana kutokuwa tena muhimu katika mipango ya Chelsea na kuweza kufuatia usajili wa Pedro lakini pia na Liam Delap waliogharimu sana jumla ya pauni 90 milioni katika dirisha hili la uhamisho wa majira ya kiangazi mwishoni mwishoni tu hapa. Sasa Chelsea pia imethibitisha kwamba usajili wa Jermaine Gittens kutoka Dortmund ambapo inapatikana kule nchini Ujerumani kwa dau la pauni 52 milioni, ikiendelea kabisa mtindo wake wa maamuzi makubwa kabisa hasa kwenye swala zima la usajili. Hata hivyo, mara baada ya kuweza kutozwa faini kubwa ya pauni 78 milioni na UEFA kwa kuvunja kanuni za matumizi ya fedha, Chelsea pia sasa inalazimika kuuza baadhi ya wachezaji ili kuweza kufix bana pesa hizo. Nkunku yupo kwenye rada na Manchester United, ingalia kuwa kwamba klabu hiyo pia inamwangalia mshambuliaji wa Aston Villa Ollie Watkins. United pia wanapanga kuweza kumuuza kinda wao ambaye anafahamika kwa jina la Garnacho ambaye hapo awali alivutiwa sana na Chelsea, lakini vikwazo vya kifedha na masharti ya UEFA vinaweza kuathiri mipango hiyo, kwa mujibu wa gazeti la Express ambalo linapatikana kule London nchini Uingereza ambako ndiko ligi hii inapatikana huko. Sasa hali hii pia ingeweza kufungua uwezekano wa dili la kuweza kubadilisha wachezaji, lakini Chelsea huenda wakalazimika kuzingatia uuzaji wa moja kwa moja ili kuweza kupunguza ukubwa wa kikosi chao. Sasa wakiwa washambuliaji kama kina Nicolas Jackson pia ambaye rekodi yake ya kinidhamu imekuwa tatizo, Chelsea wanakabiliwa na maamuzi mengi kuweza kuelekea msimu mpya wa mwaka 25 2026. Usajili wa nyota wa Brazil Pedro pia ambaye ameweza kuweza kucheza kama mshambuliaji wa kati au pembeni umeongeza mashaka juu ya mustakabali wa Nkunku katika kikosi cha Chelsea. Sasa bana huyu ambaye anafahamika kwa jina la Nkunku anacheza pale katika klabu ya Chelsea, lakini pia Manchester United wameonyesha kuvutiwa naye. So Chelsea kwa namna moja ama nyingine itabidi tu waweze kumwachia. Lakini pia ikumbuke kwamba Jackson pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya poa zaidi katika kikosi cha Chelsea kama mshambuliaji, lakini pia kuweza kufunga magoli, kuweza kuisaidia timu yake. Lakini katika swala zima la kinidhamu ameonekana hayuko sawa kabisa, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anashindwa kuzuia tempa yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hapa katika ligi ya Tanzania naweza tukamfananisha na Soa ambaye anapatikana katika klabu ya Singida Black Stars. Ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao pia wanashindwa kuweza kumaintain zile hisia zao, hasira zao akiwa uwanjani. Sasa Jackson pia naye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hivyo. Mshikaji anacheza vizuri, anafunga magoli vizuri, na Chelsea pia ameweza kuiokoa katika baadhi ya mechi na kuweza kuipatia ushindi. So rasmi tuweze kusubiria kwamba Nkunku kama ataweza kutimkia kule katika klabu ya Manchester United ambayo imeweza kumaliza vibaya kabisa katika msimu huu 24 25 bana, kwa kuweza kushika nafasi za chini kabisa. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na klabu yako, aidha unashabikia Chelsea au Manchester United? Nkunku aweze kutoa pale na kila kitu kiweze kwenda sawa, kwa sababu ikumbuke pia Garnacho aliweza kutoka kule Manchester United na wakampeleka Chelsea kwa mkopo, so deal lake limeonekana kuwa gumu kutokana na migogoro ambayo ikiendelea kutokea katika ligi kuu ya London kule, nikimaanisha EPL. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi.